Anaandaa tamasha, anaweka watu wanacheza uchi, anafanya vitu vibaya, anamwaga mapombe. Hizo pesa.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, hiyo video nataka nikuachie mwisho wa mazungumzo ama uchambuzi niweze kukupa mengine mapya ambayo bado TID hajaweza kuyafunguka humo, ila aliweza kuyafunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yani hayo maneno hayakuishia hapo, japo hiyo video ni ndefu, ila nitakuachia mwisho wa mazungumzo uweze kuiona vizuri, utazame vizuri na iweze kukuingia. Ila kikubwa tu maelezo ambayo mimi nimekuletea ni kutoka kwa TID kupitia akaunti yake ya Instagram. Hivyo kuna mengi ambayo ukijumuisha utapata mkusanyiko wa maana kubwa sana ambayo TID ameweza kuimaanisha. Ebana, nikukumbushe tu kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kinamanoma, au sio? Ebana, TID mara tu baada ya kuweza kuingia Dodoma, Domdom, kuweza kupiga show na kuweza kufanya vizuri sana na kupata mashabiki wengi kuonesha moyo wa kulipokea jambo la TID. Sasa TID ameamua kufunguka mengi ambayo kiukweli yamemwandama Diamond Platnumz, maana ikumbukwa pia katika ile show ya Dar es Salaam tumewasha na Tigo, TID naye alikuwemo. Sasa the way ambavyo aliperform walimpokea vizuri as a legend, na wengi walimpa comment za yes cause alifanya vitu vikubwa sana katika show ile. Sasa kwa upande mwingine watu walizungumza kwamba Diamond Platnumz ameshindwa kuwalipa baadhi ya wasanii ambao waliweza kuperform katika show ile ya Tumewasha na Tigo. That's why pia katika upande wa pili tumeweza kuona Q Chief ametoa malalamiko makubwa sana kusema kwamba Diamond Platnumz amemkosea sana, na kitu ambacho kilimpelekea mpaka Q Chief kuweza kutokeza katika mitandao ya kijamii na kuweza kutoa matusi na kulaumu kiundani zaidi. Sasa swala hilo bwana, kumbe wale watu ambao walikuwa hawajapata pesa ya kutoshelezwa katika ile show ya Tigo Tumewasha na Tigo, miongoni mwao walikuwa ni TID, kwamba kipato ambacho alipata si kile ambacho alikuwa amekikusudia kukipata. Sasa mambo kama hayo yalijenga chuki ambayo TID ameweza kufichua makucha yake ambayo alikuwa anayaficha kwa mdogo wake Diamond Platnumz. Unajua sometimes mtu ukiwa na urafiki na mtu fulani, kuweza kumtolea maovu yake inakuwa kidogo inakuwa ni ngumu, lakini pindi endapo mnakuwa sio marafiki tena, inakuwa ni rahisi sana kuweza kutoa siri ambazo nyinyi mlikuwa mnajiwekea. Sasa TID ameweza kufunguka mazito sana ya kuweza kumlaumu Diamond Platnumz, lakini pia ni kuweza kulaumu hata mafansi ambao wanafata kauli za Diamond Platnumz, lakini pia ameweza kuilaumu baadhi ya taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kuwekeza katika mziki. Sasa akasema kwani sisi kwa nini hatupati pesa mpaka anapata Diamond Platnumz na anazitumia vibaya. Kitu kikubwa ambacho TID kaweza kukizungumzia ni kwamba sakata la Gigy Money, Diamond Platnumz anachukua wasanii ambao wanakaa uchi mastejini, wanafanya vituko vya ajabu, lakini pia Diamond Platnumz anatumia pesa zake nyingi kwa anasa, kwa kutumia mapombe, kumwaga chini, vitu kama hivyo, starehe it means. Sasa TID kaweza kulalamika sana na kaweza kublame, naweza nikasema the same na kulalamika kwa sababu maneno yake the way ambavyo alivyokuwa anazidi kuongea yanaonyesha wazi kabisa ni mtu ambaye analalamika, lakini pia kuna jambo ambalo linamuumiza. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti kitu ambacho kilionyesha ama kiliashiria kwamba show yake ya Dodoma imekwenda poa, lakini kuna baadhi ya mambo haijakwenda poa kiivo. Unajua tena mambo ya mipunga, sometimes unaweza kusema kiingilio shilingi 10,000, lakini mwisho wa siku kutokana na show kuwa mbovu ama kudolola kwa show, basi utajikuta unaweza kashusha hata kiwango cha watu kuingia. Kwa mwisho wa siku unaweza karuhusu hata kwa 5,000 utakaingia. Hii inaonyesha kwamba TID ameweza kuona kwamba Watu bado na mwamko sana na wasanii wengine. Hapa nazungumzia kama kina Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, lakini kwa malegend kama wao kidogo umekuwa ni mtihani. That's why TID ameweza kuzungumza kwa kupaniki na kwa hasira sana. Sasa mimi nikasema hili jambo siwezi nikabaki nalo peke yangu, acha niwapelekee wafuatiliaji wa King Po TV nao waweze kutoa mawili matatu ambayo wao wanaweza kuyatoa. Kwa upande wako wewe mfuatiliaji wangu wa King Po TV, una lipi la kuzungumzia hii issue mara baada tu ya TID kuweza kumjia juu Diamond Platnumz? Na video nitaenda kuachia uweze kuiangalia mwanzo mpaka mwisho, then niambie kipi ambacho unadhani TID kimempelekea mpaka aweze kufunguka maneno kama hayo. Basi lolote lile utaangusha hapo chini sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment, lakini pia wacha nichukue nafasi hii ama fursa hii niitumie vizuri kabisa kwa kuweza kukushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini pia haujasahau bado kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Ukifanya hivyo basi itakuwa poa kabisa, lakini kama bado, tafadhali nakusihi bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa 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 kuweza kupata habari zetu kwa haraka. Acha nikuachie video hii hapa ya TID akifunguka mengi kuhusiana na Diamond Platnumz. Oh yeah, hii ni King Po TV, the best quality.
Anaandaa tamasha, anaweka watu wanacheza uchi, anafanya vitu vibaya, anamwaga mapombe. Hizo pesa tungeziwekeza kwenye sehemu kama hizi. Hivi kwa nini Mungu atupi pesa watu kama sisi? Staki. Anaandaa tamasha, anaweka watu wanacheza uchi, anafanya vitu vibaya, anamwaga mapombe. Hizo pesa tungeziwekeza kwenye sehemu kama hizi. Hivi kwa nini Mungu atupi pesa watu kama sisi? Staki. Anaandaa tamasha, anaweka watu wanacheza uchi, anafanya vitu vibaya, anamwaga mapombe. Hizo pesa tungeziwekeza kwenye sehemu kama hizi. Hivi kwa nini Mungu atupi pesa watu kama sisi? Staki. Anaandaa tamasha, anaweka watu wanacheza uchi, anafanya vitu vibaya, anamwaga mapombe. Hizo pesa tungeziwekeza kwenye sehemu kama hizi. Hivi kwa nini Mungu atupi pesa watu kama sisi? Staki. Anaandaa tamasha, anaweka watu wanacheza uchi, anafanya vitu vibaya, anamwaga mapombe. Hizo pesa tungeziwekeza kwenye sehemu kama hizi. Hivi kwa nini Mungu atupi pesa watu kama sisi? Staki.